Ikiwa leo ni siku ya Jumatano Juni 20 mwaka 2018, naitwa Nasa Kingo na nipo tayari kabisa kukupa habari zote kubwa ambazo zimetoka katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Tuanze na gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele kabisa lina habari kuhusiana na upigaji mabilioni serikalini waibuka. Ni habari ambayo inaendelea zaidi katika ukurasa wa pili. Bunge limetaka serikali kujiridhisha kuhusu gharama za mfumo wa stempu za kodi za kielektroniki huenda ukamnufaisha zaidi mwekezaji wa kigeni, huku ukiongeza gharama kwa watumiaji wa vinywaji hapa nchini. Unaweza ukaisoma zaidi habari hiyo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa mbele kabisa, Mbowe atamani kumfuata Tundu Lissu ughaibuni, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa tatu gazeti hili la Nipashe. Wabunge wanaume sasa kupima VVU, ni habari ambayo imeandikwa karibia na magazeti yote siku ya leo. Hukumu Wema Sepetu ya Iva, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Lakini habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa tatu gazeti la Nipashe ni habari njema kuhusiana na Ufaransa kumwaga nchini trilioni 1.3, na inategemewa msaada huu basi kusaidia maeneo ya miradi ya maji, nishati na usafirishaji. Habari njema hiyo kutoka nchini Ufaransa. Samaki haramu wa zua balaa bungeni, ni habari nyingine ambayo ni kubwa ambayo imejadiliwa sana tokea siku ya jana kutoka katika viwanja vile vya bunge kule Dodoma. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa tatu gazeti hili la Nipashe. Bulembo ashangaa hoteli kitalii kubeba maji ndooni, ukurasa wa tano gazeti hili la Nipashe. Na hiyo hoteli basi ameitaja hapa Soronera moja kwa moja na kusema kwamba baadhi ya hoteli kama hizo zinapaswa kufufuliwa na kitu kinapaswa kufanywa na serikali. Tahadhari ugonjwa hatari. Huu ni ugonjwa wa homa ya bonde la ufa, na tahadhari nyingine imetolewa kutokana na maambukizi hayo kuonekana katika nchi jirani katika bara la Afrika. Kama wewe una mtoto wa chini ya umri wa mwaka mmoja, basi juisi marufuku mtoto chini ya mwaka mmoja, na baada ambao unaweza kusoma zaidi hapa kisayansi na kibiolojia kwa nini swala hilo limejadiliwa katika gazeti hili la Nipashe. Kwa habari zingine za idi za kitaifa na kimataifa, unaweza ukajipatia gazeti lako la Nipashe siku ya leo Juni 20 mwaka 2018. Tuangalie gazeti la Uhuru ambalo ukurasa mbele kabisa limeandika kuhusiana na wabunge wasiotaja mali zao kukiona cha moto. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa sita. Kama nilivyozungumza pale mwanzoni, Ufaransa ipatia Tanzania trilioni 1.3. Ni habari nyingine ambayo ipo katika gazeti hili la Uhuru vile vile. Gazeti la Habari Leo lina mpaka mchoro ambao unaonyesha jinsi gani ya kuwashawishi wanaume kupima VVU. Kama nilivyokueleza pale mwanzoni kule bungeni jana tumeona waziri mkuu akianzisha kampeni hiyo. Hapa kuna habari picha, msichana akijaribu akipimwa VVU, lakini akijaribu kumwambia mvulana hapa, vipi wewe? Wengine hapa wakiwa wanasikitika, kwa nini unaogopa? Ni maswali mengi sana. Sasa hapa wakuu wa wilaya pamoja na wakuu wa mikoa, ma RC, ma DC wapewa kazi nzito kampeni dhidi ya ukimwi. Gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa kuhusiana na kampeni hiyo iliyoanzishwa siku ya jana. Gazeti la Mwananchi tumalizie, wabunge wanusa ufisadi, ni kuhusu mradi wa stempu za kielektroniki. Kamati ya bajeti ya onya. Naibu spika aiagiza serikali kutoa taarifa bungeni leo. Ni habari ukurasa mbele kabisa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ni habari picha ambayo ikionyesha wale maofisa kutoka Wizara ya Uvuvi, kaimu meneja wa uhifadhi wa bahari na maeneo tengefu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi akipima urefu wa samaki katika mgahawa uliopo bungeni jijini Dodoma siku ya jana. Ni habari picha ambayo ilizua taharuki na mijadala mingi sana katika mitandao ya kijamii, na mjadala huu basi utaendelea siku ya leo bungeni. Tutaendelea kukupa taarifa hizo. Ukurasa wa tatu, habari kuhusiana na wanaoishi VVU, wanaoishi na virusi vya ukimwi watangaziwa neema, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa tatu gazeti hili la Mwananchi. Habari hizo basi.